Moja kati ya vitu ambavyo watu maarufu wamekuwa wakikutana navyo sana hasa kwenye mitandao, ukiachana na comment za mashabiki ambazo zimekuwa zikiwashutumu mambo mbalimbali au kuwatukana, ni kudukuliwa mtandaoni au kwa jina la Kiingereza tunasema kuwa hacked. Sasa hivi karibuni tumeshuhudia mastaa kibao wakiwa hacked, ikiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambayo akaunti yake pia ilikuwa hacked. Lakini hivi sasa tukiwa katika wakati mzuri kabisa, au familia ya Diamond ikiwa katika wakati mzuri kabisa wa kusherehekea birthday ya mtoto wake Tiffah ambaye ametimiza miaka 3, Zari ameweza kupata machungu haya kupitia mtandao wa Instagram ambapo akaunti yake imekuwa hacked. Na ukiingia kwenye akaunti yake kwenye mtandao wa Instagram utaweza ukakuta kwamba imeandikwa kabisa kwenye bio yake pale wameandika "you are hacked." Kwa hiyo akaunti hii hapa bado watu hawajajua kwamba ni kweli amekuwa hacked au ni kwamba tu inawezekana ni promo tu za kuifanya birthday ya Tiffah iweze kuwa inazungumziwa sana. Lakini ukiingia tu kwenye ukurasa wake wa Instagram utagundua kwamba imeandikwa "you are hacked" kwenye bio pale. Mbele yake kuna tiki ya blue ambayo ina verify kwamba hii ni account yenyewe ya Zari, na hakuna post yoyote ambayo ipo sasa hivi. Ukiingia unakuta imeandikwa "no post". Kwa hiyo nahisi Zari atakuwa kwenye kipindi kigumu hivi sasa ambapo alikuwa anatarajiwa kuweza kushare matukio mbalimbali na jinsi gani anampongeza mtoto wake kwa kufikisha miaka 3, lakini kwa bahati mbaya wameweza kumhaki. So hiyo ndio ilichojiri, ukiachanisha na story nyingine zozote za mastaa kuwa hacked. Sasa balaa hili limemkuta Zari the Boss Lady. So tusubiri kama atairudisha akaunti yake na atatuambia je, ni kweli alikuwa hacked au ilikuwa tu ni njia ya kufanya promotion au ni njia ya kufanya kiki fulani hivi. Lakini kwa watu wanaozungumza wanasema kwamba Zari the Boss Lady ni ukurasa wake amekuwa akiutumia kibiashara sana. Kwa hiyo sio rahisi kwa yeye kuweza kuhaki mwenyewe au kufanya kitu kama hicho, kwa sababu bado alikuwa na mikataba ya matangazo kama ile ya Pampers za watoto. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwa yeye kuweza kujihack mwenyewe. Kwa hiyo majibu zaidi tutayapata baada ya wao kuweza kutoa majibu kama endapo atairudisha akaunti hiyo hapo. So toa comment yako hapo chini na usisite kuweza kusubscribe account hii, twende pamoja.